فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, ikitokea Idi, yani sala ya Idi na siku ya Ijumaa vimekutana pamoja katika siku hiyo, je, inalazimika kuswali sala ya Ijumaa siku hiyo? Aljawab, hadhihi almas'ala min almasail allati waqa fiha khilafun baina ahli alilm. Masala haya ni katika masala ambayo pana ikhtilafu kubwa baina maulama, na sababu kubwa ya ikhtilafu ni kuwepo baadhi ya hadithi kama vile alizopokea Imam Ahmad, An-Nasai, Al-Baihaqi na wengineo, ya kwamba ijtamaa Eidun wa jumu'atun ala hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ay ijtamaa eidan, zilikutana. Katika hadithi hiyo imekuja kwamba zilikutana idi mbili katika zama za uhai wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Eidul Fitri na siku ya Ijumaa, yani Idi ya Ijumaa ya kila wiki. Kwa hivyo akasema, akahutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba, akawaambia kwamba enyi watu, asabtum dhikran wa khairan kathiran, umepata nyinyi kufanya dhikri na khairi nyingi na fadlan na fadhila. Kwa hivyo man shaa an yajlisa falyajlis wa man shaa an yabqa fi baitihi falyabqa au an yauda ila baitihi falyaud, na mfano hayo, kwamba kwa hivyo atakayetaka kubakia na sisi kwamba ile aswali Ijumaa basi na abakie, na ambaye hakutaka basi na arudi nyumbani kwake, ay falyajlis fi baitihi. Hizo ni katika miongoni mwa baadhi ya riwaya zimekuja katika masala kama hayo, na ziko riwaya zaidi ya hizo. Lakini vile vile taban maulama wakafuatilia zile riwaya na mapokezi ya hadithi zile, wengi wao wakaona ya kwamba ile ilikuwa ni ruhusa maalumu kwa watu waliokuwa wanakaa mbali, yani watu waliotoka nje ya mji, mashamba kule, wakaja kuhudhuria swala ya Idi, kama vile imekuja katika hadithi ya sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kuelezea kwamba hiyo ilikuwa ni ruhusa kwa watu wanatoka katika zile albadia, mashamba kule nje ya mji, si waliokuwa wanatoka karibu na maeneo yale ambayo yanaswaliwa sala ya Ijumaa katika mji. Alhanafiya na Almalikia, madhehebu ya Hanafi na Maliki wanaona ya kwamba idha ijtamaa yaumul idi wa yaumul jum'ati fa inna ihda salataini la tujzi'u 'anil ukhra, zikikusanyikana Idi na Ijumaa katika siku hiyo moja, basi sala moja katika hizo mbili haimtoshelezi mwenzake, kwamba moja haimwangushi mwenzake, kila moja inajitegemea binafsi yake, kwa lazima kuhudhuria zote mbili. Wa hadha huwa madhhabu Shafi'i, na hiyo ndiyo pia kauli ya Imam Shafi'i, na ndiyo kauli pia katika madhhabu ya Ibadhi katika fatwa, isipokuwa tu katika madhhabu ya Shafi'i wanasema kwamba yurakhasu li ahli alqura alladhina balaghahum an-nida'u wa shahidu salat al-Eid alla yashhadu salat al-jumu'a, kwamba wale watu wa mashamba wa vijijini ambao wanasikia wito ule, wanasikia wito wa adhana na walikuwa washashuhudia wamehudhuria swala ya Idi, basi wao wanakuwa haiwalazimiki kuja tena mjini kuhudhuria ile swala ya Ijumaa, kwa sharti kwamba wawe maswali swala ya Idi. Hiyo ndio madhhabi ya Imam Shafi'i katika ziada ya maelezo. Na Ibn Qudama al-Hanbali katika madhhabu ya Imam Ahmad anasema kwamba man shahida al-Eida saqatat anhu al-jum'atu illa al-imam, mwenye kuhudhuria sala ya Idi basi huyo inakuwa imemporomokea, maana imemwondokea tena ulazima wa kuswali swala ya Idi. Hiyo ndiyo katika kauli pia ya madhehebu Imam Ahmad katika baadhi ya riwaya zake mbili. Na vile vile Ibn Taymiyyah aliulizwa masuala kama haya akasema, na ni katika Hanbali vile vile, kwamba idha ijtamaa aljum'atu wal-eidu fi yawmin wahidin falilulamai fi dhalika thalathat aqwal, zikikutana siku hiyo moja sala ya Idi na sala ya Ijumaa, Ijumaa imekuwa ndiyo siku ya Idi. Basi maulama katika hilo wana kauli tatu. Moja katika kauli hizo ni kwamba tajibu aljum'atu ala man shahida al-Eid kama tajibu sairu aljum'i lilumumati dalati ala wujubi aljumaa. Kwamba kauli ya mwanzo ni kwamba inamlazimikia kila mmoja pia vile vile katika wale walioswali sala ya Idi kuhudhuria sala ya Ijumaa kama ilivyokuwa dalili zinaonyesha ulazima wa kufanya hivyo. Kauli ya pili ni kwamba tasqutu ay aljum'atu an ahli albarri mithlu ahli alawali washawadhi lianna Uthman ibn Affan arkhasa lahum fi tarki aljum'ati lamma salla bihim al-Eid, kwamba Ijumaa hiyo itawaangukia, itawaporomokea, kwa maana itawaondokea wale ambao ni watu wanaokaa nje ya miji kule milimani kule sehemu za mbali, kwa sababu Sayyidina Uthman bin Affan aliwaruhusu wale watu wa mbali waliohudhuria sala ya Idi basi wasije kuswali tena Ijumaa kwa kuwa wao wanakaa mbali. Kauli ya tatu ni kwamba, na ndio kauli sahihi katika maelezo ya fatwa za baadhi ya maulama, wanasema kwamba hiyo haina ikhtilafu kubwa katika hilo, kwamba sahihi ni kwamba man shahida al-Eida saqatat anhu al-jum'a, kwamba kwa fatwa za baadhi ya maulama, na nukuu hii kauli kutoka katika maelezo ya Ibn Taymiyyah kwamba anasema mwenye kuhudhuria sala ya Idi basi inamuondokea Ijumaa, lakini imamu tu ni lazima asimamishe sala ya Ijumaa kwa ajili ya kuhudhuria na kuwaswalisha wale ambao watakuwa wamehudhuria katika wanaotaka kuswali swala ya Ijumaa. Lakini mwisho kabisa wa maelezo ni kwamba maswahaba juu ya hilo na ikhtilafu baina yao, na vile vile katika swala kama hilo ukiangalia dalili za kisheria na makisio ya kisheria yalivyo, utaona kwamba ulazima wa kuhudhuria Ijumaa upo, kwa sababu salatul idi sunnatun wa salatul jumuati fardhun wala tusqitu as-sunnatu al-fardha. Sala ya Idi ni sunna na swala ya Ijumaa ni fardhi ya lazima, na wala haiwezekani sunna kuiangusha fardhi. Fardhi inabakia kuwa ni fardhi, ila kwa wale ambao wako mbali na mji au na msikiti ambao unaswaliwa swala ya Ijumaa na wakao waliswali Idi kabla kuja katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kwa masala haya ni ikhtilafu kubwa. Wako baadhi yao wamesema kwamba siku hiyo pataswaliwa dhuhuri tu, tena wakasema kwamba pasifanywe adhana ya dhuhuri, lakini mambo ambayo yenye ikhtilafu ndani yake. Kubwa ni kwamba mwenye kuhudhuria swala ya Idi pia ahudhurie swala ya Ijumaa, kwa sababu hatokosa malipo wala fadhila, atapata fadhila kubwa, na ndivyo ilivyokuwa katika masala kama hayo. Ama akisema aache kuhudhuria, huyo atakuwa yuko katika ikhtilafu, imma atakuwa ameacha fardhi kwa ajili ya sunna, na imma atakuwa ameafiki sunna. Pana ikhtilafu katika hilo. Kwa hivyo kila khilafu ukiweza kuiepuka, basi kuiepuka ni aula kuliko ni kuingia. Kwa hivyo kuifanya hiyo fardhi ya Ijumaa ni bora zaidi, itakuwa shaka haipo tena, kwa kuwa maulama wanakubaliana kwamba akihudhuria mtu katika sala ya Ijumaa ameshaswali sala ya Idi, itakuwa imepata fadhila zaidi. Hakuna anayesema kwamba sala itakuwa haisihi ya Ijumaa kwa upande wake yeye. Lakini ikiwa hakuhudhuria Ijumaa, kuna kauli kwamba itakuwa ameacha fardhi ya lazima, kwa kuwa sunna haitoshelezi kuwa mtu aache fardhi ya lazima. Kwa hivyo kuna hatari ya kuwa ameacha fardhi akapata dhambi. Ni bora kufanya hiyo fardhi ikamepata fardhi na sunna yake kwa siku hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.